Watu walikuwa wanaiona sio kazi. Siku hizi bwana, mtu anamaliza shahada yake anatafuta hata ualimu apate.
Kazi imekuwa kazi.
Kwa kazi. Unaona ndio tumeshuka sasa, angalau tuko 50%.
Hmm?
Kwa ule mstari wa kipindi cha kwanza ni tofauti sana. Halo, naam, safi bwana, hali yako? Joel Kitunda, nipe kama dakika 20 hivi. Ulipiga picha?
Eh.
Na itakuwa vizuri. Si unaona mstari unakuwa strong kama vipi? Unaona? Na hii ilikuwa ni B, A B, si ndio?
AB.
Hii picha hizi. B2 uliandika mbili tu.
Mm.
Halo. Naam. Salama tu, hali yako? Ushafika Magomeni salama, nipigie. Na katika dalili ambazo wewe ulikuwa una zinazokufanya ujue kama ni mgonjwa, dalili ngapi? Tofauti na hiyo ya kuwashwa.
Ilikuwa ni kuwashwa.
Kuwashwa tu.
Kuwashwa, lakini nime experience kupungua uzito kwa ndani kuanzia kama Januari, kuanzia Januari mwaka huu nimepungua kilo kama 6.
6 Januari.
Januari mpaka sasa.
Ulivyoanza kula dawa ulipima tena uzito kuona?
Nilipima ile siku natoka hapa ya kwanza na dawa. Baada ya hapo sijapima tena. Kwa hiyo nilipima kabla ya kuanza dawa.
Kabla kuanza dawa. Kwa hiyo ungepima sasa, maana hii wiki ya pili, si ndio?
Na hiyo wiki ya pili.
Kwa hiyo wiki ya pili nyingi, siku 14. Kwa hiyo ungejua ndani ya siku 14 kuna kitu gani, ili ukafanya tathmini ya kilo zimeshuka vipi.
Napima.
Lakini mwili, kula, kulala, unapata nafasi nzuri ya kupumzika.
Nakula vizuri, nalala vizuri kabisa.
Unalala vizuri. Sio. Na mwasho ulidumu nao kwa muda gani?
Nimeanza kujikuna Novemba mwaka jana.
Mwasho.
Nilipata kipele kimoja. Nikajua ni kipele tu cha kawaida basi. Then vikaendelea kutokea. Nikaenda hospitali nikapewa tube, nikawa napaka. Ikawa vinapotea, ninapaka vinakauka, siku 3 vinarudi. Vinakauka, siku 3 vinarudi. Kwa hiyo hii ni wiki ya pili ambayo sijapata kipele kipya.
Na wiki ya pili kipele kipya hakijapatikana.
Sijapata kipele kipya.
Okay.
Hello. Salama tu, habari zako? Salama. Nakusikia. Unaweza, ila nipe muda kidogo na kazi mkononi hapa kama dakika 20.